Bana, nakwambia Watanzania kwanza, hiyo kitu iko serious man.
Kwani kitu ni serious. Yeah.
Lakini bado sijasikia hata Martha Karua alienda. Kulikuwa na Martha Karua na mamada mwingine hapo hivyo, na pia lawyer Willy Mutunga.
Eh.
Bonface the activist. Bonface Mwangi.
Bonface Mwangi, eh?
Umesikia story yake?
Sija, yani nimesikia tu.
Unajua mimi lastly niliacha nimesikia kwamba amefungiwa huko Dar es Salaam. Ameshikwa huko kwa sababu alikuwa ameenda kupigania haki za jumuiya ya inaitwa Jumuiya ya East Africa.
Eh.
Jumuiya ya East Africa kwa Kiswahili ni Jumuiya ya
Nini?
Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki
Afrika Mashariki na Kati, Afrika ya Kati na Afrika ya East,
and West and East Africa.
Africa East Africa and Central Africa.
Yes.
Hiyo inaitwa Jumuiya ya Afrika Kusini na Magharibi na Kaskazini na Kusini.
Mashariki, kusini na magharibi na kaskazini na kusini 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 kaskazini.
Jamaa by the way alishikwa. Bana, nakwambia Watanzania kwanza hiyo kitu iko serious man.
Kwani kitu ni serious. Yeah.
Lakini bado sijasikia hata Martha Karua alienda. Kulikuwa na Martha Karua na mamada mwingine hapo hivyo, na pia lawyer Willy Mutunga.
Eh.
Lawyer Willy Mutunga pia alikuwa amefika pale na akafukuzwa, wote wakafukuzwa.
Eh.
Alikuwa anafika tu hiyo airport yao. Airport yao inafaa kuitwa JKIA ya huko Dar es Salaam.
Dar es Salaam International.
Inaitwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam yani.
Dar es Salaam International Airport.
Eh.
Manze ule mama wa huko, Mama Suluhu, si akasema hawezi kubalisha hao wasee wa kuja huko kwa sababu anasema sisi tumeharibu nchi yetu.
Uwanja wa ndege. Eh.
Unaelewa?
Eh.
Na so hataki watu ambao wako na tabia ambayo ni potovu, tabia oza.
Eh.
Wa Kenya yani.
Wakenya tabia yao za wale.
Wakenya wana tabia oza bana, alafu wanaipeleka wapi? Dar es Salaam kwenyewe.
Anipeleka Dar es Salaam kule.
We, mama aliwaka moto akaambia sasa wahusika wakuu wasijaribu kukubalisha, yani mashirika ambayo yanahusiana na usalama ya huko nchi ya Tanzania, wakasema kwamba wasikubalishe Mkenya ama mtu yoyote ambaye anaingia kwa hiyo nchi kukuja kutatiza amani yao, kwa sababu ni amani ama ni imani?
Ah, no. Mm. Mm. Amani, imani.
Imani ni nchi ya amani.
Imani ni peace. Nchi ya amani.
Wakasema kwamba wataki wa Kenya. So Bonface ameshikwa, na pia kuna na story yenyewe inaletwa na jamaa fulani anaitwa Tundu Lisu.
Mm.
Ni pia yeye anataka ako na chama yake kule, lakini ilipigwa marufuku.
Mhm.
Ako na chama yake kule, wanataka ile alikuwa anataka upresident. Yeye ndio anataka kureplace Mama Suluhu, ambaye Mama Suluhu wanasema kwamba ako na udikteta.
Ukweli eh?
Ule mama anasemekana ana udikteta vibaya sana bana. Sasa hata watu walikuwa wanasema hata nani huyu jamaa wetu wa huku anaitwa sijui Musalia Mudavadi alikuwa anasema kwamba alikuwa na, sasa ana compare anasema nyinyi mnasema hatuna demokrasia Kenya. Hebu ulizeni majirani wenu wenye wameenda kule Tanzania kile wamefanyiwa. Ha? Kwa sababu imekuwa ni issue, ule mama apei watu wake demokrasi. Ile nchi haina demokrasi. Huwezi jiongelelea. Nasikia ukijiongelelea unashikwa. Yaani hiyo ndio story yenye inaendelea Tanzania.
Eh. Mm. Ni kunoma.
Ai, ni kunoma mtu wangu.
Afadhali huku mara 10 man. Afadhali huku.
Ongeza hiyo mara 10 times 100.
Afadhali huku times a million.
Sasa unasema hivyo. Lakini sasa wanasema kwamba by the way, unajua ile kitu muhimu ni mimi nimesikia maoni ya watu wengi, nimesikia watu wakiongea, lakini mimi ile kitu ninaweza sema ni moja. Sisi wote mipaka tulifanya kupata, mipaka sio sisi tulieka. Unaelewa?
Mm.
Mipaka sio sisi tulieka. So mimi ile kitu naweza sema ni mambo ya mipaka pia isikuwe issue.
Unaelewa? Sisi wote ni jamii moja. We are one family. Una understand? Mtanzania, Mkenya, Muganda, Mkongo, Mburundi, Msudanese, Msomali, we are one family.
Ni wote Mwafrika.
Unaelewa?
One family.
Kwa sababu mipaka, kitu ya kwanza tunafaa tu understand kwamba mipaka ina to divide.
Imagine, yani ni kitu imagine. Imagine.
Wewe ukitoka hapo uende Tanzania unafaa kusikia umeenda nyumbani.
Yeah.
Na pia mtu wa Tanzania akinyanyaswa na sisi kama Wakenya tunaona hatufai kunyamaza. Na mimi si activist lakini hivyo ndivyo nafikiria. Una understand? Hatufai kunyamaza. So mimi nafikiria Madam President anafaa kusikiza. Unaelewa? Anafaa kusikiza na anafaa kukubalisha nchi yake ikuwe ni nchi ambayo iko na demokrasia. Kwa sababu kuna watu wanasema eti African countries haziko tayari kukuwa na democracy, lakini I think we are ready.
Yeah, we are ready.
Democracy is a good thing. I don't know what I'm saying. I know what, but Mama President Suluhu, tafadhali sikiza tu watu vile wanasema, kwa sababu hao ndio unaongoza na wao ndio wamekupa kazi. Una understand?
Okay.
Unajua there is a difference between a boss and a leader.
Yes.
Una understand? Sasa president hafai kuwa boss.
Nafaa kuwa leader.
Anafaa kuwa leader.
For she follow by exam through example.
Anafaa kuwa leader. Na if you become a leader, you will listen to your people, kwa sababu by the end of the day those are the people who elected you and those are the people who call the shots.
Who call, yeah. Who called in the shots?
Yeah. Who call the shots. Na to make the matters clear, sisi hatujaribu nchi yetu. Nchi yetu iko poa, lakini sisi hatupendi kubeba ufala. Sisi tukibeba ufala tunaongeanga. Si ni ukweli?
Ukweli bro.
Sisi tukibeba ufala tunaongea.
Yeah.
Si ni sawa? Na ukileta ufala zaidi tunakutoa pia. Una understand?
I understand.
And we fear nobody and we fear nothing. Yeah.